Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nasema ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Narudia tena, ninawasalimu katika jina lipitalo majina yote. Kila goti litapigwa la vitu vya juu mbinguni, juu ya nchi, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Baba yetu aliye mbinguni, aliye pamoja nami asubuhi ya leo. Aseme amina kubwa. Geukia jirani yako. Haleluya. Mwambie ninakusalimia kwa niaba ya Askofu Michael Peter Imani. Geukia jirani yako kulia na kushoto. Mwambie baba askofu anakusalimia. Haleluya. Alafu tabasamu basi kidogo. Si unamgeukia mwenzako umekasirika, hasira. Hebu tabasamu kidogo. Kama hujapata zawadi ya meno, sema tukusaidie maombi kidogo ili upate zawadi ya meno. Haleluya. Haleluya. Geukie kwa mara ya mwisho jirani yako, mwambie tunaukaribisha mwaka mpya. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea asubuhi ya leo, nina neno fupi kwa ajili yako. Haleluya. Lakini kabla sijaendelea, mimi napenda shuhuda sana. Amen. Ngapi wanapenda shuhuda? Yes. Haleluya. Tupate shuhuda kidogo. Amen. Haleluya. Na Jumapili ijayo tena tutapata nyingine. Amen. Haleluya. Basi nimlete mwanangu, yuko wapi yule mwanangu? Haleluya. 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 Njoo, njoo, njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo ututie moyo, ututie moyo. Haleluya. Panda basi ngazi moja kidogo. Najua wewe mrefu. Haleluya. Amen. Ya pili. Amen. Haleluya. Haya, karibu. Tatuambia jina lako nani, tuambie kile ambacho ungependa kutushirikisha asubuhi njema ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Amina. Mimi nipo mbele yenu kutoa ushuhuda.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anastasia Kanuti.
Anastasia Kanuti. Karibu Anastasia.
Amina. Mbele yenu nipo kutoa ushuhuda. Mimi nina watoto watatu, lakini katika watoto watatu nilikuwa nazaa watoto wa kike wanakufa. Na
Ngoja nikushikie maiki yako maana kidogo tena.
mbele yenu nipo kutoa ushuhuda.
Ngoja nibadilishe vifaa kidogo.
Mbele yenu nipo kutoa ushuhuda ambao Bwana amenifanyia. Nilikuwa nazaa watoto wa kike wanafariki, lakini wa kiume wanabaki kuwa hai. Na sasa nina wa kiume wawili, wa kike ndio huyu hapa. Yamkini na wewe upo unaomba lakini haupati majibu. Nilikuwa naomba mimi kama mimi. Kumbuka kuwa Bwana amegawa karama, na katika karama hizo ziko za tofauti tofauti. Using'ang'ane na karama yako. Yawezekana karama yako sio ya kuomba mwenyewe na ukapata. Lakini mimi nilikuja kwa baba askofu, nikamweleza tatizo, akaniombea, na leo nimempakata mtoto wangu wa kike ambaye ndio huyu hapa. Amina. Usichoke mpendwa kuomba, na upo wakati wa Bwana. Bwana atakutendea kama alivyonitendea kwa wakati wake. Endelea kuomba, usichoke. Mungu anajibu maombi ya mja wake. Hajawahi mwacha mja wake hata siku moja. Bwana Yesu.
Kwa hiyo ulikuwa unazaa watoto wa kiume tu,
Nikipata wa kike anaishia hospitalini, harudi nyumbani.
maana yake anakufa. Kwa hiyo mpaka sasa una watoto wa kiume wangapi?
Mpaka sasa nina watoto wa kiume wawili.
Na umezika watoto wa kike wangapi?
Nimezika watoto wa kike wawili.
Kwa hiyo mara ya mwisho
Mwaka jana nimezika wa kike mmoja. Mwaka huu baada ya maombi ndio huyu hapa niliyempata. Baada ya maombi baba askofu akasema, ninakuombea na utapata mimba, utazaa mtoto wa kike ambaye
Mtoto wako ataishi tena, atakuletea mwingine wa kike na atakuletea mwingine wa kike. Kwa hiyo utapata watoto watano kwenye maisha yako, watoto watatu wa kike, watoto wawili wa kiume. Pe Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama alikuja ofisini kwangu, nakumbuka mwaka jana kama mwezi Novemba, Oktoba hivi, huku analia machozi, anasema, Baba Askofu, mimi kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Nikamwambia sio kwa nini, Yesu alikuwa anataka kukuthibitishia kwamba yupo na anaweza. Unajua wakati mwingine unaweza ukapambana mwenyewe, si ndio? Alafu ukaona kama vile uhitaji msaada wa Yesu. Lakini Yesu atajitokeza na kukuthibitishia kwamba yeye yupo kwa ajili yako. Sema amen. Fungua pamoja na mimi Biblia yako katika kitabu cha Injili ya Yohana. Nina neno fupi pale kwa ajili yako asubuhi na mchana wa leo. Kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ile ya 5. Injili ya Yohana sura ya 5. Injili ya Yohana sura ya 5. Naomba tusome kuanzia ule mstari wa kwanza. Injili ya Yohana sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema maneno haya. Lakini sijisikii raha kusoma peke yangu. Ni vizuri nisome na wewe pia. Haleluya. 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 Simama pamoja na mimi kama umepata. Simama pamoja nami kama umepata Yohana sura ile ya 5. Na tutasoma mimi na wewe mstari mmoja, mstari wa 6. Injili ya Yohana sura ya 5, tutasoma pamoja mstari wa 6. Ningependa nipate kuisikia sauti yako nzuri ikimbariki Mungu asubuhi njema ya leo. Haleluya. Tahesabu mpaka 3, twende tukasome wote pamoja. 1, 2, 3. Mbona wengine wanategea na wengine wamenuna? Turudie tena. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 6. 1, 2, 3. Mara ya mwisho, 1, 2, 3. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Inua mkono wako wa kuume juu, sema, kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni nyepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sema, Bwana Yesu, kwa neno hili asubuhi ya leo, mchana wa leo, ninapokea muujiza wangu. Haijalishi nimekaa katika mateso haya kwa miaka mingapi, lakini leo ni siku yangu, napokea katika jina la Yesu. Sema amen. Pe Yesu makofi wakati unaketi kwenye kiti chako. Nina neno fupi, lakini ninajua hili neno lina mlengwa asubuhi na mchana wa leo, na huyu aliyekusudiwa hatotoka mahali hapa kama vile alivyoingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni nyepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu linaona, neno la Mungu huwa linasikia, na neno la Mungu huwa linatembea, na neno la Mungu huwa linagusa.
Jina la Yesu, sema amen. Biblia yangu inaniambia maneno haya katika kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ile ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Betizata, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke, wakingoja maji yatibuliwe. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Father, in the mighty name of Jesus, I bless your word and I bless, my living God, your presence as well. Here I am before you, my living God, as a vessel for you, Lord, to use to deliver your word to your people. I bring, Lord, your congregation, your assembly, my living God, before you at your throne. I pray that my living God, verify and then let your word testify itself through your people this morning and the afternoon. I declare in the mighty name of Jesus, testimonies today. Yes, Lord, thank you, my living God, because you have heard and you are going to do it in Jesus' name. Kila mmoja sema amen. Sema tena kubwa, amen kubwa. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba kulikuwepo na birika. Neno birika maana yake kisima. Pale Yerusalemu katika mlango wa kondoo palikuwepo na birika, palikuwepo na kisima. Na ile kisima kilikuwa kimepewa jina linaitwa Kiebrania Betizata. Na Biblia inasema hiki kisima kina matoleo matano. Matoleo matano, kina mifereji, outlets kama tano. Na Biblia inasema ya kwamba jamii kubwa nyingi ya wagonjwa wamelala pale kwenye kile kisima. Kwa nini wamekaa kwenye kile kisima? Walikuwa wanasubiria yale maji yatibuliwe, kwa sababu mtu wa kwanza, haijalishi anaumwa ugonjwa gani, aliyeweza kuwahi kuingia kwenye kile kisima, maji tu baada ya kutibuliwa alipona ugonjwa wake wote mara moja. Kwa hiyo wagonjwa walikusanyika pale wengi ili waweze kuponywa magonjwa yao kwa kupitia kile kisima. Biblia yangu inaniambia ya kwamba siku moja Yesu akapita maeneo yale kwa makusudi kabisa. Akapita Je, wataka kuwa mzima? Inatuletea maswali kwamba Yesu hajui kama wale wagonjwa walikuwepo pale, lengo lao ni kutaka kuwa wazima, kwani walikuwepo vipofu, walikuwepo viwete, walikuwepo waliopooza. Sasa inakuwaje Yesu muulize huyu mtu swali tena wakati ameona yuko hapa, shida yake na lengo lake, uhitaji wake ni kupona? Yesu alichokuwa anakitaka ni ukiri wa kinywa cha huyu mtu. Alikuwa anataka kusikia kutoka kwenye kinywa chake mwenyewe mbele ya jamii yote, mbele ya mapepo na mbele ya shetani, akikiri kwamba anataka kupokea uponyaji. Geukia jirani yako mwambie kuna nguvu katika kutamka, kuna nguvu katika kukiri. Na ndio maana mara nyingi nawaambiaga watu, unaposoma neno la Mungu usiwe unapenda kusoma neno kimya kimya, unasoma eti kimoyomoyo. Soma kwa sauti. Soma neno kwa sauti. Ukinikuta mimi nasoma Biblia, unaweza ukanishangaa ukasema baba askofu imekuwaje leo? Ameanza darasa la kwanza leo, mbona naomba anasoma kwa sauti kubwa namna hii? Japokuwa napenda kusoma Biblia za Kiingereza kila siku, mara dote sana, mara chache sana nasoma Biblia ya Kiswahili. Mara nyingi wakati kama nakwenda kuhubiri kwa Kiswahili nasoma Biblia ya Kiswahili, lakini mara zote huwa natumia Biblia ya Kiingereza. Lakini ukinikuta nasoma Biblia, huwezi ukanikuta nasoma kimoyomoyo hata siku moja. Nasoma kwa sauti. Nataka kinywa changu na moyo wangu ukiri. Yesu akamuuliza, wataka kuwa mzima? Je, unaweza ukaitamkia jamii inayokuzunguka, ulimwengu unaokuzunguka, unaweza ukashuhudia? Yule mgonjwa, jibu lilikuwa jepesi tu, ndio au hapana. Angalia mgonjwa anachojibu. Unajua mimi bwana, sina mtu wa kuniingiza birikani. Kila wakati zamu yangu inapofika, mtu mwingine anakuja anaingia badala yangu. Yaani kwa maneno mengine, alichokuwa anakizungumza pale kwa Yesu ni malalamiko ya kuonesha jinsi gani watu walivyokuwa sio watu wazuri, walivyokuwa sio watu wa huruma, sio watu wa msaada, wamemgeukia, hawataki kumsaidia. Kwa hiyo Bwana Yesu, angalia kisima kipo hapa, nachokuomba, nashukuru leo umetokea, utanisaidia, utaniingiza kwenye kisima na mimi nitapona. Woo! Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo akasema, nataka ujue ya kwamba njia zangu mimi hazichunguziki. Mimi sienendi kama wanadamu wanavyokwenda. Mimi sifikiri kama wanadamu wanavyofikiri. Njia zangu hazichunguziki. Pale pasipo na njia, mimi nafanya njia. Pasipo na maji, nafanya maji jangwani, jangwani, jangwani. Kwa sababu mimi ni muumbaji wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Hakuna neno lisilowezekana kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.